Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa na kwa namna ambavyo amekuwa anafanya mambo makubwa sana kuliko ambayo tunawaza, kuliko ambayo tunafikiri. Na leo tuko kwenye siku yetu ya nne ya kuvunja madhabahu za giza na kupanda madhabahu za Mungu. Tumemwona Mungu akibadilisha familia zetu, tumeona vitu vikiwa vinaondoka, vitu vikiwa vinarudi. Kuna watu ambao wametuma message wamepata kazi, wengine wamefunguliwa, wengine kuna makuhani wa kichawi ambao wameshinda wanatetemeka toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo tumemwona Mungu sana kwenye hizi siku tatu za kwanza, na leo tunaendelea kwenye kitu kingine cha nne ambacho tunaendelea bado kwenye upande wa kuvunja, bado hatujaanza kupanda madhabahu. Leo nataka twende tukavunje madhabahu za kichawi kinyume na kila familia. Tuliomba siku mbili za kwanza pamoja na ile siku ya kwanza kabisa upande wa baba na upande wa mama na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, na tumemwona Mungu akijibu sana. Lakini kuna kitu ambacho shetani huwa anakifanya katika kila familia, huwa anapanda madhabahu za kichawi. Inawezekana zinafanyika ndani ya familia au zinafanyika nje ya familia. Yaani inawezekana wewe unajua kwamba waga wanafanya au haujui, kwa sababu wachawi wana tabia ya kuwepo ndani ya nyumba na wengine wanakuwa wapo ndani ya nyumba. Sasa leo hatupo kwa ajili ya kupambanisha, lakini tupo kwa ajili ya kuomba. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka nikuambie vitu vichache vitakavyokusaidia na vitakavyokupa knowledge kubwa, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kata kitu ambacho kinaweza kikakumaliza ni kwa sababu you lack a little bit of knowledge. Watu wengi sana wamekuwa wanapata changamoto, kama amepata tatizo, cha kwanza kinachokuja huwa kinakuwa ni roho ya hofu. Hofu ndo inakuja inamwambia, yaani umeambiwa una HIV unakufa sasa hivi. Yaani wamekutangazia una fibroid unaondoka muda sio mrefu. Yaani kazi inaonekana unafukuzwa muda sio mrefu. Wachawi wowote waliotengeneza madhabahu kwenye familia yenu, unajuaje kwanza kuna madhabahu? Kwa sababu kuna kuwaga na matukio yasiyokuwa na majibu. Yaani mnaweza mkaanza kugombana ndugu, majibu hamna, magonjwa yanaingia. Kuna watu ambao walinitumia message, wengine wakasema kwa wanakufa na HIV wote, mpaka yeye mwenyewe anahisi anayo. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinatokea, kuna kuwa na generational curses. Ni kama ambavyo tutakapojenga madhabahu utaona kuna generational blessings, yani kuanzia kwako kuendelea mbele na kwa wale wengine walioamua kumwamini Yesu, utaona kwamba baraka zitakuwa zina flow kwenye maisha yenu. Sasa tunaposema madhabahu za wachawi, kuna kitu kimoja ambacho nataka tukiangalie na kilikuwa kwenye Biblia kati ya Balaamu na Balaki. Huyu Balaamu alikuwa anataka awashughulikie wana wa Israeli kwa sababu alikuwa anaogopa watakapopigana naye vita watashinda. Naomba unisikilize kwa makini kidogo. Sasa ukisoma kwenye Hesabu 23, ni story ndefu sana, unaweza ukasoma tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 na vingine ukaendelea navyo. Unamuona huyu Balaamu anamwambia Balaki. Huyu Balaki ndo aliyemwita Balaamu akimwambia kwamba naomba unilaanie wana wa Israeli, manake unitamkie maneno yatakayowadhoofisha wana wa Israeli. Na mlaana yote unayoona ni laana, manake ule ni uchawi wa maneno. Laana manake ni nini? Watu wanatamka maneno kinyume na kufanikiwa kwako, kinyume na afya yako, kinyume na ndoa yako. Yaani kama una ndoa njema wanasema iwe mbaya. Kama una afya njema wanasema afya yako izorote. Kama una vitu vizuri wanasema vitu vyako viharibike. Kwa hiyo laana ni neno ambalo ni kinyume na baraka. Sasa unamuona huyu Balaki baada ya kuambiwa, baada ya kumuita Balaamu, Balaamu cha kwanza anamwambia kabla sijawafanya vibaya kwa hayo maneno, lazima kuna kitu nifanye. Balaamu sasa anamwambia Balaki, utasoma hiyo hesabu kwa muda wako. Nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Hii story ukisoma mwanzo mpaka mwisho, huyu mtu alijenga madhabahu 21. Akikusudia neno gani? Neno moja tu, kushughulika na wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema wana wa Israeli walikuwa hata hawajui kama kuna madhabahu zinazosimama nao kinyume. Ni sawa na watu wengi waliookoka hivi sasa na wengine hawajaokoka. Hujui kama wenzako they are planning evil against you. Haujui kama kuna vitu wanafanya. Sasa anamwambia kwamba hebu nijengee hapa madhabahu 7, alafu anamwambia pia weka na ng'ombe 7 na kondoo 7. Balaki anafanya kama ambavyo Balaamu amemwambia. Na Balaki na Balaamu anatoa zile sadaka juu ya madhabahu. Tangu tumeanza umeona ninaongelea sana swala la sadaka juu ya madhabahu. Ndio kitu ambacho shetani lazima akifanye. Hamna mtu yoyote mwenye historia kwenda kwa mganga, iwe ulimuita au ulienda au alikuja nyumbani, ambayo ilikuwa haina uhusiano na sadaka. Kwenye mambo ya madhabahu, yani ni lazima sadaka zitajwe. Ndio maana unaona Yesu mwenyewe alitoa sadaka kubwa kuliko sadaka zote ya kufa pale msalabani.
Sasa anapomwambia kwamba naomba niwekee kondoo na niwekee na ng'ombe, hivyo vitu vina maana nyingi sana. Lakini unamuona mchawi huyu Balaamu alitaka madhabahu 7 kama nilivyokuambia, ili awalaani wana wa Israel siku 7 kwa wiki. Wachawi, they don't work overnight kama wewe. Kwa nini ya maombi tumeapa siku 7? Kwa sababu they work against you 7 days a week. Yule mtu akutokea tu kwa alikotokea akasema kwamba anaomba ajengewe madhabahu 7, ni kwa sababu wanaloga, wanatengeneza maneno, wanafanya manuizo. They are too busy. Lakini we Christians tunaenda kule kwao alafu tunataka tutoke, then we don't even want to pray. Nimetoa maelekezo mtu ajitahidi alale, asilale saa 6 mpaka saa 9. Haya maombi yaombwe hapo katikati. Lakini mtu mwingine anasema yeye hawezi. Na hawezi kwa sababu anasikia usingizi mno. You are not serious. This is for your own good. Unamuona Balaamu anaambiwa ende akawaloge wana wa Israel na hawajui, na anasema itengenezwe madhabahu 7 kwa wiki. Na nikakwambia kati ya uchawi mkubwa sana ambao unatumika kwenye ulimwengu wa roho kumaliza watu ni uchawi wa maneno ambao anaita laana. Laana ya mchawi haina Jumapili wala Jumatatu, ni siku zote, masaa 24. Ndio maana na sisi lazima tuwapige masaa yote. Tena sisi tulishashinda. Sisi tunatembea kwenye ushindi, tunaenda kuchukua ushindi wetu. Kama hapa tunaenda kubomoa, sio kupigana nao. No, tulishashinda siku nyingi, eh? Unaona, lakini pia hapo juu ya madhabahu, kitu cha kwanza ambacho nimekuwa nikikiongea mara zote kwamba kwenye madhabahu kuna mkuu wa madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu na kuna kafara ya madhabahu na kuna wasimamizi wa madhabahu. Lakini umeona wanatoa kondoo na ng'ombe, ndicho kitu ambacho kinasemwa pale. Kila wanyama wanaotolewa juu ya madhabahu huwa wana maana. Sasa kuna wale ambao wanachinjiwa hadi njiwa, lakini mwingine mnyama wa kwanza mkubwa ambaye huwaga anatolewa mara nyingi anakuwa ni ng'ombe. Maana yake ni nini? Maana yake wanakuloga kwa mambo makubwa na wanakulaani kwa mambo madogo. Mambo makubwa na madogo yote yanakulaani, yanataka kukulaani wewe. Lakini leo sisi kwa jina la Yesu, chochote walichokitamka kiwe ni kikubwa kidogo, damu ya Yesu is above everything. Maana hautalogeka tena, hautashindwa tena, na hizo madhabahu zao zitabomolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta tunaposema mambo ya uchawi, wengine sio kwamba yako kwenye familia yenu, wengine mna maadui. Maadui sio lazima wawe ni watu wako wa karibu. Maadui ni wale watu ambao wanaona unachanua. Wanaona biashara yako inachanua, wanaingia vijicho. Wanaona nini kinachanua, wanaingia vijicho. Wengine umeshachumbiwa, mwanaume anakimbia. Mwingine ulikuwa mzima wa afya, unashangaa ghafla unaambiwa una HIV, basi vurugu asubuhi, mchana na jioni. Mwingine anachukua hatua ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini wale waganga wote wamejenga madhabahu. Nilikwambia madhabahu ni poto, madhabahu ni eneo la kukutaniana. Sasa leo tuko hapa sio kwa ajili ya kucheka na hizo madhabahu, lakini kwa ajili ya kuzibomoa, kwa ajili ya kuhakikisha zinadondoka popote zilipojengwa, iwe wamejenga vijijini, iwe wamejenga kwenye miji, popote watu wanapokufanyia mambo yawe ya ajabu, ya kichawi, ya kishirikina, au ni matambiko yanafanywa kwenu, yaani uchawi unafanywa ndani yenu. Kuna watu wengine ambao mnawajua kabisa mpaka viongozi wa hizo madhabahu za kichawi ni kina nani, lakini leo hii kila kitu kinaenda kupigwa. Leo hii madhabahu zinaenda kupasuliwa. Leo hii madhabahu zinaenda kutoa vitu vyako vyote ambavyo vilikuwa vimefichika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na ubaya utakaoendelea tena kwenye maisha yako. Kuna watu wengi sana ambao waliandika messages ambazo ninaendelea kusoma na kuomba, wakasema wengi sana waga wananyweshwa vinywaji, wanafanyiwa nini. Leo kuna watu ambao roho ya hofu inawatoka. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye unaona kama macho yako yanaanza kuwa mazito muda huu ninavyoongea. Ni kwa sababu kuna vitu viko kwenye macho na vinaondolewa in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo nataka mahali popote ulipo sasa, muda huu ambapo tunaomba, kama umepata nafasi ya kuomba usiku, basi uombe usiku na pamoja na mimi, lakini kama umekosa hiyo nafasi, nataka utafute muda mchana uombe, na haya maombi yarudie masaa 24. Nafanya sawa sawa na Roho Mtakatifu anapokuongoza. Kuna watu wengine ambao chukua haya maombi, nenda nayo kwenye shamba lako, yaache pale ya play, au zunguka nayo, omba nayo. Ngome zozote zinavunjwa pale, madhabahu zote za giza zinaondolewa pale. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye mguu wako wa Kushoto unachoma choma. In the mighty name of Jesus, kila nguvu za giza zilizowekwa kwenye hatua zako ili usikanyage, ninatamka zinaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka ukae sehemu ambayo unajua tunaweza tukaomba, kwa sababu kuna wengine kulikuwa kuna nguvu za giza zinakuachia, wengine ilikuwa ni mashetani yanaondoka, wengine vitu vilikuwa vimekaa kwenye nyumba zenu, wengine mtashangaa mairizi yanaonekana, wengine mtashangaa nyoka wanakufa, wanyama wanakufa, mimea inakauka, mimea inang'ooka, wengine mtaanza kupigiwa simu za vitisho, msiogope. Wengine mtasikia habari za misiba juu ya waganga, mtasikia habari za misiba juu ya makuhani wa kipepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile walichokuwa nakifanya kimedondoka, kile walichokuwa nakifanya kimedondoka, kile walichokuwa wanakifanya kimedondoka. In the mighty name of Jesus. Nataka ukae sehemu unyooshe mkono wako juu, nianze kumwambia Mungu neno kwa ajili yako. Ukisikia haja yoyote, beba tu chombo unachotumia, nenda nacho chooni, kwa sababu kule ndio kufunguliwa kwako. Mwingine baada hapo utaota ndoto ya ushindi, kule ndio kufunguliwa kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu Mungu anayesikiliza duniani kote. Asante kwa sababu neno lako linasema ya kwamba madhabahu zitapasuka na majivu yatatoka katikati yake. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya jeshi la malaika ambao wako tayari kutuhudumia. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika ambao wanasambaa kila mahali ambapo watoto hawa madhabahu za kichawi zimejengwa kwenye familia zao, iwe ni ndani ya nyumba au nje ya nyumba. I command angels right now to go everywhere and to stand firm and wait for my orders. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kabla sijaingia kwenye familia, ninaona wanawake wakiwa wanazunguka kwenye mtaa, na huo mtaa watu wengi mimba zao zinatoka. Katika jina la Yesu, I rebuke you from tonight. Ninawatoa kwenye hilo lango, hamtapita tena kwenye hilo lango katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka hilo lango liko huru, ninatamka hilo lango liko huru, natamka hilo lango liko huru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye madhabahu za kichawi zinazofanyika kwenye nyumba yao au kwenye ukoo wao au kijijini kwao au kwa majirani zao, kwenye location yoyote, be it ni juu ya makaburi, iwe ni juu ya milima, iwe ni juu ya magogo, iwe ni kwenye vijumba vya kiganga, iwe ni kwenye vijumba vya matambiko, iwe ni kwenye mashamba makubwa, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye mawe meusi, iwe ni katikati ya milima, in any place, in any place ambao wamejenga hizo madhabahu za kichawi, katika jina la Yesu Kristo, nami nasimama mbele ya hiyo madhabahu nikitamka ya kwamba huna nguvu kuanzia sasa, nikitamka ya kwamba huna nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe madhabahu za kichawi, wewe mti mkubwa, ninauona mti mkubwa mbele yangu na umefungwa vitu, na hiyo ni madhabahu ya kichawi ya kumbukumbu ya ulichowahi kufanyiwa. Kuna watu ambao walipozaliwa walifungiwa mairizi, wengine walipozaliwa walinyweshwa vinywaji, wengine walikatwa nywele. Ninaona hiyo miti ikiwa na vitu vingi na madhabahu nyingine ambayo inaitwa madhabahu ya kichawi ya kumbukumbu, wanakufuatilia kutokea hapo kwa sababu ya vitu ambavyo ulikuwa umepewa. Katika jina la Yesu, I rebuke you from now in the mighty name of Jesus. Ninakata hizo kamba, ninavunja hizo hirizi katika jina la Yesu. Hivyo vifundo vilivyofungwa kwenye madhabahu ya kumbukumbu ninaondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo hizo hirizi zipo, popote ambazo hizo hirizi zipo, ninazifinya saa hii, ninazifinya saa hii, nikitamka ya kwamba hazina nguvu tena, nikivunja hiyo antena in the mighty name of Jesus. Rakanamandeke brede. Kama unajua ulipokuwa mtoto alikufungia vitu kwenye mikono, ninaona hizo antena zikiwa zinavunjika, naona antena zikiwa zinaondoka. Au kama ni wewe ulipeleka mtoto akamfunga, kama unajua hicho, baada ya hapa ya haya maombi, toa hivyo vitu vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama mbele ya madhabahu za kichawi za hofu, zile ambazo zinasambaza hofu ya kwamba huwezi kuanzisha chochote, huwezi kufanya chochote, huwezi kufaulu chochote. Kila wazo linalokuja unawaza negativity. Umefikia hatua ambayo watu wanaona kama upendi kujishughulisha, maana hata kwenda kazini kuapply kazi unasema huwezi, utakosa biashara ufanyi. Hiyo roho ya hofu iliyokuwa juu ya hiyo madhabahu naikata kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu za kichawi ambazo zinatumika kuua, zinatumika kulemaza, my God, my Lord, rendo mashatakabade, ninaona viungo vikiwa ndani ya watu yekokoramande, na vikiwa vimeandikwa maneno juu, huyu atakufa na HIV, huyu atakufa na kansa.
Huyu atakufa na ugonjwa wa figo, huyu atakufa na ugonjwa wa mifupa. Maneno yote yaliyoandikwa ya kuuliwa kwa magonjwa yendo rama seketete, ninayakata kuanzia sasa, ninafuta hayo maneno ya laana kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninaona kuna familia ambayo watu wengine walishauawa, ninatamka ya kwamba huyu aliyekufa alikuwa ni wa mwisho. Kuanzia sasa hakutakuwa na mauti tena. Hiyo madhabahu imebatilishwa kuanzia sasa. Huo uchawi wa viungo vya wanadamu vimeondolewa, huo uchawi wa kuchotana unyayo umeondolewa, mafundo yameondolewa, wanyama wale wanaosimamia mauti ndani ya watu. Mtu anashangaa akisema nimeona popo na msiba unakuja. Natamka kila popo wa kichawi, natamka kila mijusi ya kichawi, kila mende wa kichawi, hadi mbu wa kichawi, hadi ndege wa kichawi. Popote unaposikia sauti hii, unaganda kuanzia sasa, unaganda kuanzia sasa. Wanyama wote ndani ya nyumba, yeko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  rende ndende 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 yekokokokokoko yende ndende ndende. Hiyo ni amri na mmeisikia. Hiyo ni amri na mmeisikia. Wanyama wa kufugwa, attention, wanyama ndani ya nyumba, wadudu wote, katika jina la Yesu ninatangaza kuanzia saa hii ya kwamba hiyo nyumba sio yenu, hiyo nyumba sio yenu, na mnakufa popote mlipo, na mnaganda popote mlipo, na mnakufa popote mlipo. Nyinyi mnaosimamia mauti kwenye hizi nyumba, achana na makuhani wakubwa. Ninamuona mbwa ananijibu, ananiambia sio mimi, mimi nasimamia cha mtu. Wewe ninakustopisha kuanzia sasa, wherever you are. Kila mapaka ya kipepo, mambwa ya kipepo, mabata ya kipepo, makuku ya kipepo, makunguru ya kipepo, in the mighty name of Jesus, ninakuswaga kuanzia sasa, ninakuswaga kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila majanga mlioyapanga, afe na radi mlioyapanga, afe kwa kudondoka chooni mlioyapanga, afe kwa paralysis mlioyapanga, afe kwenye operation mlioyapanga, afe kwenye uzazi mlioyapanga, wazee watoto wenye vichwa vikubwa ili nyinyi mle. Yekeke manderema satakabade, navunja hizo plan zenu juu ya hiyo madhabahu. Hayo maneno mlioandika ninayakata juu ya hiyo madhabahu. Natamka kutakuwa na ajali, natamka kutakuwa na mauti, natamka operation nazifuta. Ninaona mtoto mmoja ambaye una nyama za pua, zile nyama ni za kipepo, walitaka uingie kwenye operation room ili upate shida zaidi. I rebuke you in the mighty name of Jesus. Nazikausha fibroid zote. Ninatamka kinyume na ukimwi in the mighty name of Jesus. Natamka kinyume na kansa ya kila aina. Haufi my friend, haufi my friend. Naona mtu akiwa anatoka ICU, naona pua za mtu zikiwa zinakaa sawa, naona damu ya mtu ikiwa inakaa sawa. Leukemia, get out right now. Leukemia, get out right now. Sukari, get out right now. Leko komande, magonjwa ya mgongo, diski zilizopinda, vidole, ganzi, ganzi, ganzi ya kipepo, zote zimetoka kwenye madhabahu za kichawi. Natamka kuanzia sasa, mnaachia miili yao, mnaachia miili yao. Popote ulipo, ulikuwa huwezi kutembea, sasa simama. Ninaona mtu akiwa amevimba miguu, natamka hiyo miguu ipone kuanzia sasa. Utaona kama vitu vinachoma afu vinaacha, hiyo miguu inapona katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye una shida ya ngozi, ngozi yako kama inababuka, mwingine kama una madudedude kwenye sehemu ya kifuani, katika jina la Yesu takasika right now, takasika right now. Kila ukoma wa kichawi unakuachia, chunusi za kichawi zinakuachia, kutoka damu puani ili wao wale damu kuna kuachia. Kila walichoweka ndani ya mwili wako, iwe ni vyuma, iwe ni mayai, iwe ni utomvu, iwe ni iwe ni mamikaa, katika jina la Yesu nyuzi zote zinakuachia, zinatoka katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kuna mtu ambaye unasikia kwenda haja ndogo, katika jina la Yesu Kristo, beba simu yako au device unaotumia, nenda, maana kuna kitu kinatoka. Mwingine unaona kama tumbo linavuruga, unataka kutapika. Kila uchawi ndani ya tumbo lako, kila uchawi ndani ya tumbo lako. Naona kuna mwingine unatema kitu kama cheusi kama mkaa, mwingine kwenye sehemu zako za siri kuna vitu vinatoka, katika jina la Yesu natamka ajali haitakumaliza.
Maliza na kamande brede, ajali za ghafla, presha za ghafla, hata attack za ghafla, yekokoko shanderebose rende bradizo, kila magonjwa mnayovamia usiku natamka kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, hiyo madhabahu imebatilishwa. Hayo magonjwa juu ya hiyo madhabahu yamebatilishwa katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu za kichawi zinazozuia watu kuoa na kuolea, zinazobadilisha mahusiano ya watu. Alitakiwa we na mtu A anapewa mtu B, alitakiwa we na mtu B anapewa mtu A, katika jina la Yesu. Nasimama kwenye usiku ambayo mlichinja na mkatoa ngozi na mkawavalisha kwenye vidole vyao, napitisha moto kwenye kila kidole chenye ngozi, kwenye kila kidole chenye hirizi, kwenye kila kidole chenye kamba, kwenye kila kidole chenye jani. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nikivunja hiyo madhabahu, nikivunja hiyo madhabahu inayozuia ndoa hadi kwa watu wazima, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Wengine naona wakiwa wananyweshwa damu, wengine wananyweshwa mbege. Nakataa, nakataa, nakataa in the mighty name of Jesus Christ. Kulalana ndugu kwa ndugu ili ndoa ziwe batili, navunja hiyo kiu, nakata hiyo kiu. Wote waliobakwa na waliolawitiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Nakataa kila uchawi wa jini mahaba mnaotuma wachawi wanaenda kulala nao usiku, in the mighty name of Jesus. Ninawakata kuanzia sasa, ninawakata kuanzia sasa. Ninaona msichana ambaye hadi unaona una mimba hadi unazaa, navunja hiyo familia ya kipepo right now. Wachawi wote, majini mahaba yote, wale ambao mnavaa miili kishetani na kwenda kwenye nyumba za watu, nimesimama mbele ya hiyo madhabahu inayotengeneza hivyo vitu na ninavikata kuanzia sasa, ninavikata kuanzia sasa. Kila madhabahu za kichawi ambazo ni za viapo, wametema sadaka pale, kwa sababu sadaka ni ya kiapo. Viapo kwamba haendi mbali, viapo kwamba anaishia hapa hapa, viapo kwamba hutatoka nje ya Tanzania, viapo kwamba utaishia kuwa na duka dogo, viapo kwamba hutakaa ufanikiwe kwenye chochote unachoweka mkono wako. Ninaona maviapo yakiwa yamefungiwa kamba nyekundu, mistari imewekwa. Ninafuta hiyo mistari juu ya hiyo madhabahu, natuma moto wa Roho Mtakatifu hapo kwenye hiyo madhabahu, nafuta hiyo mistari, nateketeza hiyo mistari katika jina la Yesu. Hii ndio madhabahu ambayo inakuwa imejiapiza kwamba wewe utapata kazi. Natoa CV yako walipoiweka, natoa biashara zako walipozificha, kila kilichoshika uchumi wako. Ninaona mtu mwingine alifanya hichi kiapo akiwa katikati ya soko, nami ninavunja hiyo madhabahu katikati ya hilo soko in the mighty name of Jesus. Kila viapo walivyoapa, kila viapo walivyoapa katika jina la Yesu ninavifuta, nami nahamia kwenye madhabahu za wizi wa vibali, wizi wa nyota, wizi wa upendeleo na kusauliwa na wengine. Umefanya mema unalipwa mabaya, umenyang'anywa mali zako. Madhabahu zinazosimamia wizi. Ninamuona ndege akiwa anatumwa na anaenda kuiba kibali cha mtu, pepo unayetokea kama mnyama, katika jina la Yesu Kristo. Popote ulikoweka mkono wako kwenye uso, kwenye paji lako la uso, in the mighty name of Jesus, natangaza kila kibali kilichoibiwa, nina cancel huo ujinga walioweka kwenye uso wako, nina cancel rejection in the mighty name of Jesus. Roho ya kukataliwa inaondoka popote walipoiba wakakuwekea roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa inaondoka, roho ya kusauliwa inaondoka, roho nyota yako uliyozaliwa nayo, neno la Mungu linasema wakaiona nyota, wakaiona nyota. Natamka nyota yako inarudi kuanzia sasa. Natamka upendeleo popote utakapoingia, paka na mashende brede bosikataya, mapepo yote yaliyokuwa yanashikilia kibali chako yamekiachia. Sasa utaenda na utafanikiwa. Nasimama mbele ya madhabahu zinazoita watu majina yao, zinaita watu majina yao na zinaficha hatima. Ukiitika tu hatima yako imefichwa. Wengine huwa mnasikia sauti zinawaita usiku, wengine mkilala mkiamka mnaitwa, wengine mkitembea barabarani mnaitwa, wengine mkiota mnaitwa. Katika jina la Yesu Kristo, madhabahu za nguvu za giza ambazo zinatoa sauti kwenye miti, zinatoa sauti kwenye ardhi, zinatoa sauti kwenye madhabahu ya kipepo iliyoko kwenye upepo, kwenye misitu, unasikia unaitwa jina. Ninakata hizo sauti kuanzia sasa, ninakata hizo sauti kuanzia Sasa hakutakuwa na sauti tena za wizi, hakutakuwa na mashambulizi mengine tena. Hatima zao zimefichwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hizo sauti zinazokaa kwenye majira na nyakati, natamka uchawi wa asubuhi unapigwa, uchawi wa mchana unapigwa, uchawi wa usiku kwenye hiyo madhabahu unapigwa katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu ya kichawi ambayo inashughulika na swala la ndoto. Wewe mlango wa ndoto ambaye wana control kutoka kwenye madhabahu, wanakurudisha nyuma. Unaota uko shule, unaota uko kwenye nyumba za zamani, unaota watu waliokufa wanakuambia rudi nyumbani ukafanye matambiko, unaota uko kwenye vyoo, unaota umalizi mitihani, unaota umefeli, unaota unasafiri haufiki. Katika jina la Yesu, kila madhabahu za kishetani za kichawi ambazo zinasimamia wewe kurudi nyuma kwa aina yoyote, nina cancel huo mpango kuanzia leo, nina cancel huo mpango kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wowote ambao unakaa kwenye kukurudisha nyuma, I cancel it. Ninaona mwingine huwa anaota kama anachezea kinyesi na kutoa kwenye hicho kinyesi na kutoa kwenye hicho kinyesi kwenye kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona wale watu ambao wanaenda kuwaroga wenzao, madhabahu za kiganga, yendo mashatakabade. Neno la Mungu linasema na waganga watatiwa wazimu. Yekekeke. Leo ninatamka madhabahu zote za kiganga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wazimu ni juu yako, wazimu uko juu yako, unless umerepent na ulishiriki kumloga mtu anayesikiliza maombi haya. Popote ulipotuma mapigo ninayarudisha, popote ulipotuma mapigo ninayarudisha, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Yoyokomonda kabadededede, yale makombe yote mlio hapa ni batili, anarudi kwenu. Majini mlioambiwa mtume wakawe chizi, machizi mtakuwa nyinyi. Magonjwa mlioyatuma, magonjwa yanarudi kwenu, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, popote mganga ulipohusika, in the mighty name of Jesus Christ. Yekona mashende, navunja vibanda vyako, navunja hayo mabirika yako, navunja hizo irizi zako, vitu vyote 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 vyote, right now, right now, right now, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote unaponisikia, kama unajua kuna uliwahi kwenda kwa mganga na hivyo vitu mpaka leo unavyo, walikupa mairizi manini, kama unanisikia, piga picha hivyo vitu, tutaprinti, tutaweka madhabahuni. Na kama unakuja ibadani, beba, njoo navyo, usiogope, maana wanaendelea kukaa kwako kwa sababu ya hayo mavitu uliokuwa nayo, hizo ni antena zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama mbele ya madhabahu ya kishetani ambayo inasambaza fitina kati ya ndugu, madhabahu za kiuchawi ambazo zinasambaza fitina, ndugu anapigana, ndugu anauana, mama anamuua mtoto, mtoto anamuua baba, mjomba anamuua shangazi. Katika jina la Yesu, kila maneno aliyotamkwa ya kwamba ndugu watakulana wao kwa wao, nami nina reverse ya kwamba nyinyi mliokaa kwenye madhabahu mtatafunana nyama zenu wenyewe. Nasema mtatafunana nyama zenu wenyewe. Ikana mashende brede. Ninamuona mtu mmoja akiwa anacheza kwenye ndoto ya mtu, na anayekuchezea huo mchezo ni ndugu. Katika jina la Yesu, huyo mtu anajibadilisha na anakuwa mzee, anakusumbua kwenye ndoto. Popote unaposikia sauti hii, wewe babu wa kichawi, I rebuke you from today. I rebuke you from today, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninatangaza sadaka zote juu ya madhabahu zote za kichawi nilizosema na ambazo sijasema ni batili kuanzia sasa. Sasa ninatangaza kila wanyama wao ni batili, ambao uwaga wanatolewa kama sadaka, sadaka zote ni batili. Na kama wanasimama kama walinzi wa madhabahu, hizo madhabahu ni batili. Kila miti ya kichawi ni batili, kila nguzo zao ni batili, makuhani wao ni batili, waganga waliohusika ni batili, washirikina walioshiriki ni batili, mashetani yote yanarudi kwao. Na hawa makuhani ninakutangazia kuanzia sasa, kama hautaachana na hilo jambo utakufa ama utubu, utakufa ama utubu, kwa sababu umeshiriki kutesa wana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo natamka taharuki kwenye ulimwengu wa roho, natamka kuhaha na kutoa mavitu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nasimama nikiruhusu malaika wapasue hizo madhabahu moja baada ya nyingine, right now.
Zinapasuka, zinang'olewa, zinabomolewa right now. Zinapasuka, zinabomolewa, zinaondolewa right now. Yes, naona miti ikiwa inaanguka, wengine migomba inaanguka, wengine mlikuwa mnatambika kwenye makaburi, na hayo makaburi mtakuta yamepasuka, au kile ulichozoea ukifika pale unaona kama unatishika, hautaona huo utisho tena. Katika jina la Yesu napasua hizo madhabahu, iwe ya miti, iwe ni mashamba, iwe ni vijumba, iwe ni makaburi, iwe ni kwenye mito anafanya hiyo matambiko, njia panda, iwe ni masokoni, popote ambapo hizo madhabahu zimejengwa right now, right now, iwe ni vijijini, iwe ni mjini, iwe ni kwenye mipaka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, unavunjika, unabomoka, unavunjika, unabomoka katika jina la Yesu. Natakasa hiyo ardhi ambayo juu yake ilikuwa imebeba madhabahu, na itakasa hiyo ardhi in the mighty name of Jesus. Natakasa hilo eneo zima kuanzia sasa, naliweka wakfu na malaika wanasimamia hilo eneo kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana. Shetani hautapita hapo tena, hiyo poto ninaifunga kuanzia sasa, hautawatesa tena katika jina la Yesu. Naona madumu ya dawa za kienyeji ninayamwaga kuanzia sasa, hakuna tena pa kumwaga, hakuna nazi tena zitavunjwa, hakuna tena ndugu watapigana, hakuna chale zitakazochanjwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa maana umejibu. Popote ulipo, nataka umwambie Bwana Yesu asante. Na kama unajua kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenu, mwambie ninakushukuru kwa sababu ile madhabahu haina nafasi tena kwenye nyumba yetu. Popote unaposikiliza, wewe ni mwakilishi wa nyumbani kwenu, na chochote ambacho kina Mungu anaagiza tukifanye kinatokea na kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. In Jesus mighty name, amen. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministry, na kama unasikiliza maombi haya kabla ya tarehe 23 mwezi huu wa 10, naomba basi usiache kufika ibadani. Najua kuna vitu ambavyo Mungu amesha kujibu, lakini kuna maelekezo ambayo ameyatoa kwenye ibada, nasi tutayafanya kwa usahihi kabisa. Kuanzia saa 3 mpaka saa 7 tutakuwa na ibada ya kwanza ya one to one ambapo nitamwekea mkono kila mtu, na nimetangaza familia zote zifike pamoja na wadada wao wa kazi. Lakini baada ya kuweka one to one nitakuwa na session na watu wanaotafuta kazi. Kuna vitu ambavyo Mungu amenipa neno nikusaidie. Na baada hapo tutakuwa tuna ibada ya nguvu sana mchana ambapo tutamalizia vipande vya mwisho ambavyo Roho Mtakatifu ametuongoza. Ninajua kuna vitu Mungu amekujibu, ninajua kuna wengine Roho Mtakatifu amewaongoza kutuma sadaka zao kinyume na makafara ambayo yametolewa kwenye mambo ya uchawi. Fuata ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza, nafanya kwa moyo wa kupenda. Lakini wengine kuna shuhuda ambazo Mungu amekufanyia baada ya haya maombi. Basi utatutumia vitu vyote kwenye namba 0717 047 067. Lakini pia unaweza ukatucheki na kutuandikia kwenye Instagram au kwenye Facebook Mocky Abrahamu Nkonoki, na kwenye Instagram na YouTube Minister Mocky. Mungu akubariki sana. Ninajua kwenye hili sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye ambaye alishamaliza na akatupa huo ushindi pale msalabani. Wewe umebarikiwa na hakuna atakayekulaani. Amen.